Tena simu na simu.
Shemu, kawaida yangu hiyo.
Mm.
Eh.
Ah, Shem,
Mm.
nataka nikupikie chakula kitamu leo.
Ah, shemeji. Sema ukweli leo sijisikii kula kabisa ni.
We,
Wewe shemeji yangu.
usiniambie ujisikii kula bwana. Ni lazima ule, sawa? Mm?
Ah, sijisikii kula shemeji.
Nataka nikupikie chakula ambacho hata kakako hajawahi kula. Yaani hajawahi kupikiwa na mimi.
Shemeji. Kusema kweli leo sijisikii kula. Alafu pia
Utakula. Nitakachopika mimi utakula.
wewe simu ndo inakuzuia.
Unachati muda mwingi sana, yaani muda mwingi upo na simu unachati.
Okay, sawa. Ni macho. Ah, niambie shemeji yangu.
Utakula lakini ukipika.
Mimi sijisikii kula shemeji. Sijisikii kula kabisa.
Basi yaishe, chakula hata.
Sawa, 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 okay. Niambie.
Shem, sijai kuona hata mke mwenzangu ndani.
Eh.
Vipi? Hauna hata mwanamke.
Yaani shemu kusema kweli. Nahisi tu labda tuseme yani hajafika tu muda wangu wa kuwa na mwanamke.
Mhm. Muda wako mbona tayari ushafika? Unataka muda gani tena?
Kwa shemeji, wewe unajuaje kama muda wangu ushafika?
Nakuona tu jinsi ulivyo handsome. Hata wanawake kudandia dandia huko mitaani.
Ah, kudandiwa ni kawaida.
Mm.
Ila sio ukanihisi kasema oh, yule alonishika si wapi pale mtu wangu. Hapana.
Lakini hauna.
Sina.
Serious?
Kweli sina, nipo single shemeji.
Mm.
Yeah.
Shem,
Niambie.
toka umefika siku ya kwanza humu ndani.
Mm.
Mm. Sina raha.
Au na lake vipi yani kuna mtu subiri kwanza.
Nakuwaza.
Au na lako, kuna mtu anakubana humu ndani au
Nakuwaza wewe. Nani anibani? Tunaishi watu watatu tu.
sasa mimi shemeji, si upo na mimi ndani humu?
Ndio maana sana nakwambia sina raha.
Ngoja nikae vizuri shemeji. Bwana hapa kama vile kuna kitu nataka kuniambia alafu sipati picha eh. Niambie.
Shem, unajua wewe ni mzuri sana.
Asante.
Yaani handsome, sijaiona. Mtaa mzima sijaiona mtu mzuri kama wewe.
Au usiwaze, kaida yangu tu.
Kawaida yako nini uzuri? Wachache mbarikiwa uzuri, ndiyo maana nakwambia.
Hata mavazi yanachangia shemeji. Tulia shemeji yangu, umeona kwa haraka. Mimi nipo hapa, nipo muda wote yani.
Mm. Najua upo muda wote nakuona, ndio maana napagawa.
Utakaa na mimi, utaongea na mimi. Unapagawa.
Mm.
Punguza pressure. Mimi nipo, siendi popote.
Pressure za nini Shem? Mimi nakupenda, yaani nakupenda. Hii nyumba tupo watu wawili tu ndio tunaobaki hapa.
Je, shemeji.
Shem, mbona hujawahi kupendwa hivi?
Ngoja basi, hebu tulia kwanza. Hivi unajua shemeji nakuheshimu sana.
Najua hata mimi mbona nakuheshimu.
Alafu tambua, wewe ni mwana
Sasa kwani Shem, nimeongea hisia zangu. Hizi ni hisia zangu za moyo.
hebu ngoja kwanza. Jua wewe ni mwanamke na mimi mwanaume.
Mm.
Alafu unavyonishikashika hivi inaleta picha mbaya.
Hata sio picha mbaya. Kwani kuna nani anatuona hapa? Kuna mtu anatuona?
Ngoja sikia kwa shemeji.
Eh.
Bahati mbaya tu bro unatokea hapa, natukuta tumekaa namna hii.
Hawezi kuja sasa hivi yule mimi mume wangu afu najua mida yake ya kurudi nyumbani.
Oh.
Hawezi kurudi sasa hivi nyumbani.
Unajiamini shemeji?
Sana.
Hebu ngoja basi shemeji, mbona uko na haraka? Nishakwambia mimi nipo. Kwa hiyo ondoa hofu. Ila tambua shemu. Please nakuomba.
Shem, nataka nikushike kidogo.
Unishike nini? Shemeji, nakuheshimu.
Ah, bwana.
Sitaki.
Nimekaa hapo sijakuona. Ndio, hebu ngoja. Kwani wewe, hebu sikiliza. Chukua mzigo peleka ofisini, ukishamaliza nipigie simu, si sawa? Haya.
Shikamoo.
Mama vipi? Mbona uko hai hai?
Hamna. Shemeji kanituma chumvi tu mara moja dukani hapo.
Hakutuma chumvi?
Eh.
Kwamba chumvi ndani imeisha?
Kaniagiza tu mara moja akamchukua, sijui kama imeisha, sijui nataka kuongezea sijajua.
Ah, haya. Ina maana humu ndani chumvi imeisha.
Sijui. Chumvi imefanyaje?
Nakuuliza swali na unaniuliza swali. Chumvi imeisha? Nimekutana na Hamisi hapa ananiambia naye kununua chumvi.
Sijui Hajamtuma mtu chumvi. Labda na shida yake mwenyewe na chumvi, mimi sijui. Na kushangaa umerudi kazini mapema sasa hivi muda bado. Hamna kazi kazini kwenu.
Hivi una akili timamu? Mimi nazungumza, wewe unaondoka unakwenda. Ina maana nachoongea kina maana, si ndivyo? Alafu wewe unanipangia mimi muda wa kurudi nyumbani? Nakuuliza, unanipangia muda wa kurudi nyumbani?
Kwa nani?
Shem. Shem.
Siwezi kufanya mapenzi na shemeji yangu.
Tulia, utafanya tu.
Wewe ni mke wa kaka.
Na ukikataa leo nakwambia, namwambia kaka yako unanitaka mapenzi.
Siwezi. Siwezi kufanya mapenzi na wewe ni mke wa kaka, siwezi kufanya mapenzi na shemeji yangu.
Ndio nitakwambia. Bwana Shem.
Siwezi.
Utafanya.
Sasa siwezi kufanya mapenzi na mke wa kaka yangu.
Utafanya. Utafanya.
Siwezi, siwezi.
Shem. No. Umeona Hamisi?
Vipi?
Hamisi amenikuta bafuni naoga.
Kuna shida gani? Kuna shida gani?
Bro, uga
Amenikuta bafuni mimi naoga huko.
Hebu tulieni, tulieni.
Akaanza kutaka kunibaka.
Tulia pumbavu wewe.
sio kweli bro, nilikuwa naoga.
Nimekwambia tulia mjinga wewe.
Sawa, sawa.
Haya, sogea huko.
Sogea huku.
Na sogea. Haya, mniambie nini kinachoendelea?
Nilikuwa naoga bro.
Mimi nilikuwa naoga mume wangu.
Nimeuliza mmoja mmoja, kwa mkiwa mnaniambia hivyo, wajinga ni nyinyi.
Mimi nilikuwa bafuni naoga, huyu akaja akanivamia bafuni akataka kunibaka. Ndio maana nimepaka hata hii mapovu yote hiyo.
Bro, angalia. Mimi na mwenye mapovu nani?
Hamisi, mimi nani?
Bro.
Nakuuliza mimi nani?
Bro.
Kwa hiyo
Sio kweli bro. Sio kweli. Anasingizia. Anasingizia. Anasingizia bro. Anasingizia bro samahani. Sio mimi. Sio kweli.
Nimekuleta mdogo kuja kuniambia na mke wangu.
Hapana bro. Hapana bro. Samahani bro.
Kuanzia sasa hiyo sura, nisikilize mpumbavu wewe.
Samahani bro. Samahani. Nakusikiliza bro, samahani.
Kuanzia muda huu hiyo sura sitaki kuiona mjinga.
Sawa bro.
Nenda kachukua begi lako.
Sawa.
Nenda kachukua begi.
Sawa. Sawa. Sawa bro.
Mjinga wewe. Yaani wewe mpumbavu wewe. Haya, na kwa nini kuniambia? Ina maana hii michezo inaendelea kila siku ninapokuwa sipo, si ndio maana?
Hapana mume wangu. Ni leo tu.
Hebu toka kavaa nguo kwa mjinga mkubwa wewe.
Naomba nisamehe. Naomba nisamehe bro. Sitarudia tena. Sasa bro. Bro, samahani. Naomba nisamehe bro.
Shika begi lako.
Naomba nisamehe bro.
Shika begi mjinga.
Naomba nisamehe.
Shika begi.
Naomba nisamehe bro. Naomba nisamehe.
Twende.
Naomba nisamehe. Sitarudia tena. Sitarudia tena bro.
Hapa mjinga mkubwa wewe. Nasikilize. Hapa paone kama too. Na wewe mpumbavu wewe.
Daesta. Daesta.
Dada.
Umemaliza usafi?
Bado ndo namalizia.
Okay, natoka eh. Shemeji yako leo ataenda kazini. So hakikisha mazingira hapa nyumbani yote yanakuwa safi, sawa? Halafu umwandalie chai mapema. Kwa sababu amelala akiamka huko tutataka kunywa chai. Na mimi si unajua natoka tena. Okay. Mpaka mchana nahisi nitakuwa nisharudi nyumbani. Kwa hiyo usipike. Alafu kuna nini kwenye friji? Kimekosekana?
Pale ongeza mboga, ongeza nyanya.
Nyanya. Okay, sawa. Usijali. Mboga gani? Taka tule.
Wewe mwenyewe.
Aya, sawa. Nikirudi.
Wewe ni fundi.
Je, mke wako?
Sidhani kama atakufikia. Yaani hakufikia hata robo. Nashukuru.
Hata mimi pia nimefurahi.
Sure. Umeridhika?
Ndio. Kweli.
Nipo kwa ajili yako. Na imani yangu kwamba wewe upate furaha.
Sawa, nashukuru hata mimi pia. Nimefurahi kusikia hivyo.
Yaani sikutegemea kama una ufundi wa namna hii.
Wasiara.
Sure. Nikwambie kitu. Nakupenda.
Kweli? Wewe unanipenda zaidi ya mke wako?
Kwani mpaka ukizungumza mpaka umzungumzie mke wangu? Hapa tuko mimi na wewe. Mke wangu achana naye.
Sawa, nakupenda pia.
Sure. Imani yangu utaishi katika moyo wangu siku zote za maisha yangu. Kadri siku zinavyozidi kwenda ndio naanza kuona umuhimu wako.
Poa, hata mimi pia. Ila mimi nataka uachane na mke wako.
So haraka haraka hivyo. Taratibu. Yaani wewe una nafasi yako na yeye ana nafasi yake. Kwa kila mtu ana nafasi yake.
Ila jitahidi asigundue.
Nani atamwambia? Wewe utamwambia kwani?
Mimi siwezi kumwambia.
Sasa atajuaje? Mtabiri
Maana nyie wanaume hamjizuiagi nyie.
kwamba mimi nitaropoka?
Sasa unaweza ukaja tu hapo kani.
Kwa ufundi huu, siwezi hata kusema, siwezi.
Au
Maana ufundi ulionao sijui nizungumzie vipi. Ni tofauti. Natamani muda wote niwe karibu.
Masiara.
Sure.
Sawa.
Unajua, nikwambie kitu. Nikikuangalia hivi na vitu nilivyovipata ni tofauti.
Kuna nini kwani?
Aisee, kuna vitu adimu kwenye huu mwili.
Kwa mimi siendani navyo.
Kuna vitu adimu.